Sasa ningependa kujua kutoka kwenu kama before kwenda chuo mlikuwa na any expectations and mlivyofika, je, reality ilikuwaje?
Mimi ni mzaliwa wa Mwanza na kuja Dar, it wasn't my first time, nilikuwa tu nakuja kusalimia ndugu and all that.
Mm. Mm.
Lakini unajua pale kwenye process za kuapply chuo and all that, na mimi sikutaka kwenda advance kwa sababu nilitaka kupata exposure ya kile kitu ninachokitaka mapema zaidi.
Okay.
So I thank God my family was very supportive, ndo wakaniruhusu kuja chuo. Lakini at the very same time, hata ukijaribu kuambia walimu wako ambao walikuwa huku sekondari, wanakuambia no, inabidi uende form 5 na 6 kwanza, chuo hamna mambo sijui nini and all that, afu bado you are still young, yani you are so young and all that. So for me, kwanza kitu ambacho kilikuja akilini mwangu for the first time ni kwamba yani chuo inabidi uwe mtu mzima. By that time hata namba ya NIDA sikuwa nayo.
Oh, yeah.
So I was like so worried kwamba I'm going chuo, alafu like being in a place where you feel you don't belong, yani
Hmm.
Mm.
hata wale watu ambao wameshapitia huko wanakuona kwamba hutofaa kuwa kwenye hiyo sehemu. So I was so worried.
Mm.
Alafu nilivyofika chuo sasa nasikia maswala ya sapu, disco, yani ndio yalikuwa yananivuruga zaidi. Kila siku watu niliokuwa naongea nao na kunywa nao chai nawauliza, hivi ni rahisi sana kupata sapu eh? Wewe ushawahi kupata sapu and all that. Yani nilikuwa naona sapu it's a something huge, yani hata ukipata sapu ina maana wewe ni bogus wa mwisho.
Yeah.
So yani what I expected kwamba chuo kuna a certain kind of lifestyle that it is only for some people, most especially let's say wewe umeshafika 22 na kuendelea ndo you can qualify kwenda chuo na unaweza ukastahimili maisha ya chuo, something which is totally different.
Mm.
I got at the college when I was 18.
Mm. Wow.
Yeah, yani few months later ndo nikaingia 18. So
Mm.
maisha it was kind of hard kwa sababu kuna wengine hadi wanakwambia mbona wewe hadi sura yako ya kitoto and all that.
Mm.
So it needed courage, like kusema kwamba mimi I fit in this place and please just let me be whom I want to be.
Yeah.
So sikuwa na expectations kubwa sana kwa sababu nilikuwa nimeshasikia there were a lot of noises huko nje kwamba chuo sijui wewe kwanza bado ni mtoto, chuo inabidi uwe na akili, alafu unaenda kwa wanajeshi, unajua wanajeshi wewe.
Mm. Eh.
So like yani there was so many things watu wananiambia for which nilivyoanza sasa kuishi, at the end of the day tu nilirealize it's about your mindset, ni mindset
Mm. Okay.
Mm.
yako, yani wewe ndo utaamua chuo kiweje. Siwezi nikasema chuo ni pagumu na siwezi pia kusema chuo ni parahisi. So at the end of the day tusiwe na expectations nyingi sana, either positive or negative.
Mm.
Mimi huwa I encourage ku embrace the moment, kwamba fika chuo, then get to live that life, it's there.
Mm. Yes.
Na wewe you'll be in a position kuchagua kwamba hili nitalifanya, hili sitolifanya, hili kwangu ni sahihi, hili kwangu sio sahihi. Lakini usibebe maneno ya watu ndo ukaenda kuyaishi
Oh, yeah.
Mm.
chuoni. Yani mimi ningesikiliza zile noises zote ambazo watu waliniambia before, I think I would be somebody else totally different sasa hivi. Yani sasa hivi ningekuwa nawaza niende kiwanja gani sasa hivi
Oh, yeah.
nikamwagilie moyo and all that.
Yeah.
I'm not saying it's bad, lakini mara nyingi tukishafika chuo tunajisahau.
Mm.
Yeah.
Yani kwa sababu chuo kuna uhuru, so tunajisahau. So for me, I would just advise kwamba whatever expectations we have or whatever the noises we hear out there, most especially kwa mwaka wa kwanza,
Mm.
usiziruhusu zi occupy your mind.
Yeah.
I would advise empty your mind, ingia chuo ukiwa very empty, open, ready to learn, to relearn and unlearn some things.
Mm.